Leo ni moja kati ya siku za majonzi na masikitiko makubwa sana kwa upande wa ulimwengu wa burudani nchini, lakini pia na duniani kwa ujumla, kwa sababu ni siku ambayo nadhani katika historia ya burudani haiwezi kusahaulika kirahisi. Mambo mengi na makubwa yamejitokeza kwa wakati mmoja ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi hatukuyatarajia na hatukutegemea kabisa kama yangejili. Lakini kwa bahati mbaya yamejitokeza yote katika hali ya kushangaza, kusikitisha na kuhuzunisha vile vile. Moja kati ya habari ambayo imegonga vichwa vya habari ni taarifa ya Davido pamoja na mpenzi wake Chioma ambayo wamefiwa na mtoto wao aliyefariki mapema na taarifa kupatikana siku hii ya leo. Taarifa zinaeleza kwamba kuna tanzia iliyojitokeza mara baada ya kuripotiwa kuwa mtoto wa mwanamuziki Davido kutoka Nigeria na mpenzi wake Chioma Rowland maarufu kama Chef Chi anayejulikana, mtoto alikuwa anajulikana kwa jina la Ifeanyi Yes Adeleke ambaye alikuwa na umri wa miaka 3 tu, amefariki dunia Jumatatu hii baada ya kuzama kwenye swimming pool nyumbani kwao. Vyanzo mbalimbali vya habari kutoka Nigeria vimeripoti kuwa Ifeanyi alizama kwenye swimming pool kwa muda mrefu kabla ya wazazi wake kugundua kutoweka kwa mtoto huo. Lakini mara baada ya msako kufanyika nyumbani hapo, walikuta Ifeanyi akielea kwenye maji. Na inaelezwa kwamba juhudi za kumkimbiza hospitalini mtoto huyo zilifanyika, lakini hazikufanikiwa pia kuokoa maisha yake pale ambapo tayari alikuwa ameshafariki dunia. Unajua, ni habari ya kushtua sana na si ya kutarajiwa. Ujue ni habari moja ambayo kiuhalisia imewashtua watu wengi sana. Hii ikatupeleka moja kwa moja kujua kiundani zaidi, lakini moja kati ya wasanii wa Tanzania nikimaanisha Harmonize alishare na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha dhahiri kwamba yeye na Davido hakuna utofauti wowote na ubinadamu unaendelea. Maana kulikuwa na story nyingi sana kwamba Harmonize amekuwa Bennett sana na Burna Boy, hivyo haheshimu ama hatambui ukubwa wa Davido pamoja na Wizkid, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti na ni uongo mkubwa. Na hiyo amelithibitisha Harmonize yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambako aliandika moja kati ya ujumbe na akaweka picha ya Davido ambaye alisema stay strong Obo, akimaanisha kwamba kuwa makini Obo, na alionyesha kabisa kumtia nguvu na kumpa pole Davido kwa msiba mzito na mkubwa wa kuondokewa na mtoto wake. Hakuna kitu kigumu kama kuondokewa na mtoto, jambo ambalo kiuhalisia si dogo hata kidogo. Sasa inarudisha nyuma kurudi kwenye posti za Davido ambako aliposti siku ambayo alisherehekea sikukuu ya kuzaliwa mtoto wake. Aliweka picha ya mtoto wake na akaandika ujumbe ufuatao. As I pray with all my heart that God grants you a perfect health and pure happiness for as long as humanly possible. You will grow to be greater than me. Happy birthday, son. Akashare hapo David Ifeanyi Adeleke, jina la yule mtoto, akasema Big Three happy birthday. Kwa moja kati ya tafsiri kwa lugha adhimu ya Kiswahili anasema kwamba ninamwomba Mungu kwa moyo wangu wote kwamba Mungu akujalie neema na afya njema ukiwa na furaha halisi vile ambavyo binadamu yeyote anatakiwa kuwa navyo. Utakuwa na kuwa mtu bora na mkubwa zaidi yangu. Heri ya kuzaliwa mwanangu. Akaandika miaka mitatu mizito. Kuna watu kibao kama King Rudy alimpongeza pale happy birthday boy. Yanya pia walimpongeza huyo dogo. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi Oktoba, Davido ndipo ambapo alisherehekea siku ya kuzaliwa ama kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto wake huyo ambaye alikuwa anatimiza miaka 3. Na ndo kipindi hicho hicho ambacho Davido pia aliingia sana kwenye headlines tofauti tofauti akitangaza kumuoa mchumba wake ambaye ni mama wa mtoto wake huyo, kwamba mapema mwakani basi angefunga naye ndoa na kumfanya kuwa mke wake. Tunasema binadamu tunapanga mengi sana, lakini Mwenyezi Mungu na yeye anapanga ya kwake.
Huenda tarehe ya mtoto huyu kuondoka duniani ilishapangwa mapema na ndio kitu ambacho kimejitokeza. Katika hali ya kawaida, katika hali ya kiubinadamu lazima tuumie, tulie na kuomboleza, lakini inapofikia kwenye maamuzi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunakuwa hatuna namna kabisa. Hii imekuwa ni taarifa iliyowashtua wengi, lakini asilimia kubwa ya watu wamevutiwa sana na vile ambavyo Watanzania wengi wameungana, lakini pia wamezungumza na kuandika maneno yao. Of course Davido ni mtu ambaye hana tambo nyingi sana, si mtu wa maneno sana, ingawa pia haimaanishi kwamba haingii kwenye ushindani ama hashindanishwi, lakini ni miongoni mwa vijana ambao kwa asilimia kadhaa huwa wanaishi maisha yao sana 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 kuliko mitandao. Amejitahidi kuwa na maisha yake binafsi, kufanya mziki wake, lakini si masikini kama watu wanavyotarajia. So ni moja kati ya vijana ambao wamepewa pesa kutoka kwa wazazi, lakini pia na wao wameziendeleza kwa namna yao na kuwa watu wakubwa zaidi kwa namna ya tofauti zaidi. Mungu ailaze mahali pema roho ya mtoto mdogo huyu ambaye nyota yake imezima, na huenda alikuwa ni matarajio makubwa sana kwa baba yake, matarajio makubwa kwa mama yake. Lakini kuna taarifa mpya ambayo pia imeibuka, nitakujia nayo kwa urefu zaidi hapa. BBC, shirika la utangazaji la Uingereza, wamekuja nayo na wao wameeleza kiundani zaidi baadhi ya mambo ambayo yameendelea katika familia hiyo, hatua ambazo zimechukuliwa na jeshi la polisi la nchi hiyo na mambo kadha wa kadha yanayohusiana moja kwa moja na kifo cha kijana huyu. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia ni umakini wa watunza watoto, lakini pia aina ya nyumba tunazoishi, kwa sababu milango inapokuwa wazi muda wote ni rahisi watoto kutoka nje la kwenda kuvamia swimming pool kama ilivyojitokeza kwa mtoto wa Davido. Lakini tunarudi pale pale kwamba mapenzi ya Mungu yakishaandikwa, hata iweje popote pale kifo kinaweza kukuchukua. Na ndio maana tunasisitiza sana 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 pindi unapoamka na kuwa na afya njema kumshukuru zaidi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndo kipindi ambacho yeye anajionyesha zaidi na kujidhihirishia ubora wake, kwamba bila yeye basi wewe unaweza usiwe chochote na huwezi kufanya namna yoyote ile kujikweza. Kwa sababu fikiria mtoto mdogo kabisa miaka 3 ambaye hana makosa makubwa, hana makosa mengi, lakini Mwenyezi Mungu ameruhusu kuichukua roho yake. Hivyo ana mipango na makusudi makubwa sana kwa sisi tulio hai leo hii. Ndugu mpenzi mtazamaji, najua na wewe inawezekana ni habari ambayo imekushtua. Na leo kwa nini nimesema ni siku mbaya? Kwa sababu pia moja kati ya rappers wa Marekani na yeye amepigwa risasi na kufariki siku hii ya leo, ambaye alikuwa na moja kati ya vijana watatu waliokuwa wanaunda kundi la Migos. Nakumbuka kulikuwa na Offset, kulikuwa na Quavo, alafu kulikuwa na mwamba mmoja hivi, kumradhi jina limetoka kidogo, lakini mmoja wao Offset tayari ameondoka, kitu ambacho kiuhalisia hakikuwa kizuri. So leo ni siku ambayo Migos wapo kwenye majonzi, Nigeria wapo kwenye majonzi makubwa, vivyo hivyo Afrika nzima ipo kwenye masikitiko makubwa. Hii ni Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji, nitakujia na habari kwa ukamilifu zaidi hivi karibuni. Jambo la msingi ni kusubscribe na kutana notification ili tuende sambamba. Hatua TV with you everywhere.